Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha sana wewe mtazamaji pale nyumbani, popote pale unapotutegea ukiwa tunakukaribisha masaa na majira kama haya tunapoenda kushiriki neno fupi ambalo litaenda kufufua imani yetu, ambalo litaenda kutupatia nguvu ya kuendelea. Ni kwa sababu neno la Mungu ndilo ambalo huumba. Kwa hivyo masaa haya karibu sana. Kwa majina naitwa Stephen Wambua na nimeokoka. Kristo ni Bwana wa Deliverance Church Sunton hapa Kasarani chini ya mchungaji Reverend George Gashoka. Kwa hivyo nataka kuzungumza kuhusu ujumbe mfupi chini ya kichwa ambao nimeupea When Circumstances Betrays You, wakati hali inapokusaliti. Ni kwa sababu tuko katika nyakati ambazo wengi wetu wanahisi kwamba nyakati zimewasaliti, wakati ambapo mtu anasema kwamba kama si hali kama hii hali kama ingekuwa ningekuwa nimefanya 1 2 3, kama si mambo yale ambayo imefanyika katika ulimwengu mzima, ningekuwa labda afadhali, ningekuwa labda siko hapa nilipo. Kwa hivyo nazungumza kuhusu when circumstances betrays you, wakati hali inapokukusaliti, je, utafanya nini? Ni kwa sababu ni lazima tupate suluhu, kwa sababu kila shida inapokuja ni lazima utafute suluhu. Hauwezi angamia kwa sababu uko under attack. When attack comes, you must look for a solution. Nataka tukaweze kushiriki neno fupi kutoka kitabu cha Mwanzo 21 kuanzia mstari wa 14, na najua kwamba tutaweza kubarikiwa. Na Biblia inasema Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatwaa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri akimtwika begani pake na kijana, akamruhusu naye akatoka, akapotelea katika jangwa. Nataka ukaweze kunakili hilo neno jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha. Yale maji yakaisha katika kiriba. Akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadri ya mtupo wa mshale. Maana alisema, nisimwone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akilia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana uko aliko. Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho. Pia nakili hilo neno. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kuombea neno. Bwana, asante kwa sababu ya neno lako. Tunapolishiriki, tunapolisikiliza, wacha likaweze kuwa la manufaa katika mioyo yetu na katika nafsi zetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii Biblia ya Kiswahili imemuita huyu msichana Hajiri, lakini Biblia ya Kizungu inamuita Hagar. Hagar ni yule ambaye alikuwa mfanyikazi wa Ibrahimu na Sara. Unakumbuka hiyo hadithi kwamba Hagar aliitwa na Sara wakati Sara alipoona kwamba miaka imesongea na hawajabarikiwa na mtoto. Sarai ilifika mahali akaona labda wacha nichukue huyu mfanyikazi nikaweze kumpatia mume wangu Ibrahimu ili akaweze kunizalia mtoto, na hivyo ndivyo alivyofanya. Kwa hivyo akamuita Ibrahimu na akampatia Hagar akaweze kuweza kumzalia uzao. Na baadaye ndipo mtoto Ishmaeli alipozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunazungumza kuhusu huyu msichana ni kwa sababu kuna mambo ambayo alipitia ambayo kwake aliona ni kama usaliti. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu yeye kama mfanyikazi aliweza kuaminika na Sarai. Na unajua kwamba maid kuaminika na mama wa nyumba haikuangi kitu rahisi. Lakini huyu msichana aliaminika na Sarai mpaka huyu Sara akampatia Ibrahimu ili aweze kumzalia kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Na msichana kama huyu, wakati labda alipoitwa na Sarai, yeye alimwamini Sarai.
Ni kwa sababu kama atampatia mumewe, aliona mambo yote yatakuwa sawa. Lakini ilifika mahali Sarai alipoona Aga ameshika mimba, akaanza kusikia uchungu, akaanza kusikia wivu. Na kuanza pale mateso ya Aga ikaanza. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaposoma kitabu cha Mwanzo 16, hapo ndipo tunapoanza kuona hadithi ya Hagai. Na tunampatana na Hagai kama ametoroka kwao. Na malaika anakutana na yeye akiwa pale jangwani. Anamuuliza, Hagai, unafanya nini katika jangwa? Na anamwambia kwamba ninatorokea, wacha nimuite boss, natorokea bosi wangu Sarai, ni kwa sababu mateso imekuwa ni mengi. Lakini malaika akamwambia kwamba rudi boss, rudi kwa bosi wako, ni kwa sababu uko na mtoto, na katika ule mtoto nitaweza kumbariki na ataweza kuwa baba wa 12 princes. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapofika mlango wa 21, mateso ilikuwa ni mengi, na hapa ni wakati ambapo Aga amefukuzwa na Sarai. Na tunaposoma tunaona kwamba wakati 14 inapoanza ni wakati Ibrahimu anampatia kiriba cha maji na anamwambia ondokeni mwende. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka ukaweze kujitia katika miguu ya Aga. Huyu ni Ibrahimu ambaye ni baba wa mtoto wako Ishmael, na anakufukuza uelekee mahali ambapo hujui. Anakufukuza ukiwa na kiriba kidogo cha maji na hata mkate kidogo, na haujui ni wapi unaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unafukuziwa bali Ibrahimu hataki kujua unaenda kukula nini. Ibrahimu hataki kujua ni nini itakukabili pale jangwani. Na inafika mahali ile maji ambayo walikuwa wamepewa inaisha, na ule mkate ambao walikuwa wamepewa wamekula ukaisha, na wako katika jangwa. Na unajua kwamba katika jangwa hakuna maji, katika jangwa hakuna miti, hakuna mahali unaweza nunua mkate. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu ni mama ambaye alikuwa amesalitiwa. Ni kwa sababu yale mateso ambayo anapitia haikuwa ni mateso ya kujitafutia, haikuwa ni mateso ya kujiletea. Haleluya. Ilikuwa ni mateso ambayo ilimpata. Na kuna mtu labda saa hii ile mateso ambayo anapitia si mateso ya kujitafutia, si mateso ambaye ni dhambi zake, ni mateso ambaye alishurutishwa akajipata amefanya makosa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu mama yeye ako na shughuli na Ibrahimu, lakini ameitwa na mama wa nyumba na wanapata mtoto, na baadaye ile kitendo inakuja kumgeuka, anasalitiwa na yule ambaye alimshawishi afanye yale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kuzungumza kidogo na mtu ambaye anapitia katika mateso ambaye si alijitafutia, anapitia katika mateso ambaye alishirikishwa na mwingine. Mtu ambaye ulimwamini akakudanganya ukaingia katika shimo ambayo sasa hauwezi ukajitoa. Mtu ambaye ulimwamini kwamba huyo hawezi akaniangusha, akakudanganya mpaka ukapata hasara ambayo mpaka leo inakukula. Mtu ambaye alikuamini ukamsimamia loan, saa hii wewe ndio unalipa loan ambayo si yako. Mtu ambaye ulimwamini, yani akakuweka katika shida na mpaka leo hicho kidonda hakijapona. Ninataka kukupatia mashauri kidogo kwamba huyu mama alipitia katika shida kama ile, na tunapatana na yeye akiwa katika jangwani, analia, anajuta, she is weeping, ajui nini atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na katika majira kama haya kuna mtu sasa ambaye ako katika taabu tele na ajui atafanya nini. Haleluya. Mtu ambaye anasema si mimi, lakini ni mtu mwingine alisababisha nikaingia katika shida hii. Ndugu yangu, huyu mama alipojipata katika shida kama hii, yeye alipiga magoti na akaomba.
Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wakati wa maombi. Huu ni wakati wa kumtafuta Mungu. Huu ni wakati wa kusahau yaliyopita. Ni kwa sababu yale mambo ambayo labda inakukula ishapita. Hata ukiyawaza, hata kama ukiyawaza namna gani, hauwezi ukabadilisha. Kwa hivyo when circumstances betrays you, ni nini unafaa kufanya? Je, utaendelea kuwaza mambo yaliyotendeka mpaka lini? Ni wakati wa kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama alikuwa katika machozi mengi, alikuwa katika uchungu mwingi, alikuwa katika majuto mengi, alikuwa katika machozi mengi, na akaomba, akaomba, akaona mambo imefika mwisho. Lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu alituma malaika na akakuja akamletea majibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yale majibu alimletea ni majibu ambayo mimi mwenyewe amenishangaza. Ni kwa sababu Mungu hakukuja kuchimba kisima, alikuja kumfungua macho akaona kisima. Inamaanisha kwamba hiki kisima kilikuwa pale. Hiki kisima hakikuchimbwa wakati ule, lakini kwa sababu yule mchungu ambaye huyu mama alikuwa anapitia, macho yake ilikuwa imefungika. Biblia inasema kwamba malaika akamfungua macho akaona kisima. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunapotafakari sana yale ambayo imepita, huwa inatufunika macho hivi kwamba hatuwezi ona baraka za Mungu zinazofanyika, zinazotendeka katika maisha yetu. Wakati ambapo tuko na uchungu katika mioyo yetu kuhusu watu waliotukosea, huwa tunakosa kuona baraka za Mungu ambazo ziko tayari zimeachiliwa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kushawishi wewe mpendwa unayenitazama, labda kuna mtu amekukosea sana, labda kuna mtu amekuweka katika taabu tele. Huyo mtu ukiendelea kumuwaza, huyo mtu ukiendelea kumbeba, baraka za Mungu ambazo anaendelea kupeana katika maisha yako, kutakuwa na kizuizi, hautaweza kuziona. Kwa hivyo huu ni wakati wa kuachilia yale ambayo yamepita iende, na ufungue ukurasa mpya wa kuanza kumtafuta Mungu. Na umwambie Mungu, ninajua kwamba nimepoteza mengi, ninajua kwamba mambo haitakuwa vile ilivyo, lakini fungue macho nikaweze kuona baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema katika kitabu cha Zaburi 103 kwamba ewe moyo wangu mbariki Bwana na usisahau baraka zake. Don't forget his benefits. Wakati tunapokuwa na uchungu wa kukosewa, ya kukwazwa katika maisha yetu, huwa hatuoni baraka za Mungu, hatuoni the benefits za Mungu. Tunakuwa ni watu tu ambao wamejawa na lawama. Tunakuwa na watu ambao wamejawa na kusema kama si fulani, kama si hali fulani, kama si corona, kama si boss wangu, kama si mpenzi wangu, kama sio hiki singekuwa hapa. Na tunaacha kuona yale ambayo ni mambo mapya ambayo Mungu anafanya katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuko katika wakati ambapo tunafaa kuacha kuangalia yale ambayo hatutaweza, yale ambayo yametukwaza, na kuingia katika magoti, na kuingia katika maombi, na kuingia katika kumtafuta Mungu. Ni kwa sababu huyu mama suluhu yake ilikuja baada ya kujipeana katika maombi. Hapo ndipo malaika wa Mungu alipokuja na akamletea jawabu lake. Labda kuna jambo umekuwa ukilisubiria miaka mingi, labda kuna mambo ambayo yamekuwa ni magumu. Mpendo, Mungu ameshapeana, lakini tunapoendelea kubeba wale ambao wametukosea, macho yetu inakuwa iko na pazia. Hatuwezi ona matendo ya Mungu, hatuwezi muabudu Mungu vizuri, hatuwezi mtumikia Mungu vizuri, hatuwezi hata kumtafuta Mungu vile inavyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Aga akakosewa na mdosi wake, Aga akasalitiwa na Ibrahimu, na hiyo ikamfanya kwamba ako karibu na kisima lakini hawezi ona. Ni kwa sababu anatafakari kuhusu yale makosa ambayo amekosewa. Mpendwa, ni wakati wa kusahau yale yaliyopita na kuingia katika magoti na kuwasamehe na kutoa na kuatua hiyo mizigo ambayo inatuweka chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaamini kwamba kuanzia leo utaenda kumsamehe huyo bosi wako, utaenda kumsamehe huyo mke wako, utamsamehe huyo mtoto wako, utamsamehe urafiki wako, utasamehe hata wazazi wako ambao wamekukosea wakakufanya usiweze kuwafikia malengo yako, na Mungu ataweza kukuonyesha baraka zile ambazo ameachilia katika maisha yako. Kwa hivyo nasema ni asante sana kwa sababu ya kunipatia sikio lako. Ninaamini kwamba hilo neno litaenda kubadilisha maisha yako, na hakika mambo yako, na Mungu ataenda kutenda jambo ambalo ni jipya. Mungu atatia wimbo mpya katika kinywa chako, wimbo wa ushuhuda na wimbo wa kutendewa. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Kwa hivyo tunapomaliza, Nataka nikaweze kuomba na wewe mtazamaji wangu ambaye kuna mtu ambaye umembeba sana katika moyo wako na amezuia maisha yako ya maombi, auombi tena au mtafuti Mungu tena. Na pia nikaweze kuomba na wewe ambaye unataka kupeana maisha yako kwa Kristo, ni kwa sababu siku ya leo ndiyo siku ya wokovu. Kwa hivyo nataka tukaweze kuamini, tukaweze kuomba na watu wawili, na najua kama mtabarikiwa. Bwana, nasema ni asante kwa sababu msikilizaji wangu ambaye amekwazwa, ameteswa, amesalitiwa na mpendo wake, anapitia katika hali ya kuhisi kwamba hawezi tena. Enda ukaweze kumpatia moyo mpya, ukaweze kumuinua tena, akaweze kuendelea tena na safari ya wokovu, na ukaweze kumuondolea kila vidonda vyote ambavyo viko katika moyo wake, akaweze kupata nafasi ya kusamehe. Ni kwa sababu wewe ndio ambaye hutusamehe katika jina la Yesu Kristo. Na mpendo ambaye anataka kupeana maisha yake kwa Kristo siku ya leo, namkabidhi kwako, nikimuombea kwako kwamba utaweza kusafisha dhambi zote ambazo labda amekuwa akizifanya, na siku ya leo ukaweze kumpatia ukurasa mpya na ukaweze kuliandika jina lake katika kitabu cha uzima katika jina la Yesu. I worship you and I bless you in Jesus' mighty name. Amen.